Story ambayo niko nayo leo ningependa kushare na wewe ni kuhusiana na hili sakata la Diamond Platnumz, Mbosso pamoja na Baba Levo. Mbosso ana EP yake Room Number 3 ambayo ina ngoma ambayo ina trend kwa sasa, Power. Na kupitia hiyo ngoma ya Power, wiki moja iliyopita taarifa zilitoka kwamba Diamond alishiriki kwenye hiyo kazi kumsaidia kuandika melody. Sasa taarifa ilivyowasilishwa na Baba Levo kwamba Diamond amehusika kwa 50%, kitu ambacho kilimkwaza Mbosso. Ikafika hatua Mbosso akasema huenda labda Diamond akawa anamtumia Baba Levo kwenye kutaka kufikisha ujumbe kwa njia hiyo, lakini si kweli kwamba Diamond amehusika kwenye 50% ya ngoma ya Power. Sasa sakata hilo limeendelea wiki iliyopita, weekend tumeona, na leo tena Jumatatu kuna ujumbe mpya ambao ameuandika Diamond Platnumz kuhusiana na hilo swala, baada ya jana na juzi Jumamosi kusema kwamba kuna ajenda inasetiwa. Diamond anaamini kuna ajenda inasetiwa kati ya Mbosso na Baba Levo ili kumzungumzia yeye. Wakati huo Mbosso analalamika kwamba ujumbe unaowasilishwa na Baba Levo kuhusiana na ngoma ya Power hauna ukweli. Sasa hapa nanukuu kile ambacho kimeandikwa na Diamond Platnumz kupitia Insta story yake. Kuna part 1, part 2, part 3 mpaka part 4 kuhusiana na Mbosso. Inaonekana Diamond kama ameshindwa kushusha silaha chini, ameinua mapanga. Kwa hapa nanukuu kile ambacho amekiandika Diamond. Naona unalazimisha kuhitilafiana na mimi, nikuongezee mwendo. Okay, wacha nikuridhishe. Kwanza kabisa sikutaka mitandao, nilikupigia simu na kutumia messages, na tulipokutana niliongea na wewe kwa hekima na ushahidi namna gani nimekuwa sipendezwi na nimekuwa nikimsema Baba Levo kwa kile anachokifanya. Tena nikakuonyesha kwa ushahidi, nikakwambia kuwa hakina faida kwangu zaidi ya kunifitini tu na ubaya. Lakini pia nilikwambia msanii anapotoka kwenye lebo usitegemee wote watakuwa na reaction za kufanana. Wengine watakuwa na reaction mbalimbali na wengine wanaweza wakawa na reaction na vitu ambavyo sio vizuri. Kwa maumivu ya kukupenda tu, kuona da ndugu yetu, kwa hiyo katoka kwenye timu. Nikakwambia jitahidi kutumia busara, maana hayo mambo ya kawaida unapaswa kuyajua kibinadamu, Hivyo usipokuwa makini utaona kila mtu katumwa na Diamond, then utaishia kunichukia na kugombana na mimi bila sababu. Na nikakutolea mfano, hata alipotoka Rayvanny ulikuja nyumbani kwangu na hasira kuniambia maneno kede kede kumchukia Rayvanny, na ulipinga kabisa nisifanye naye nyimbo ya nitongoze na wala nisishirikiane naye kwa lolote. Nikakwambia hapana, si vyema. Mtu akitoka kwenye lebo sio uadui, ni jambo la kawaida. Kuna time itafika hata wewe utapaswa pia kutoka kwenye lebo kuanza maisha kujitegemea. Haikuishia hapo, na kila nilipofanya naye wimbo ulinuna na mara zote ulichukia kwa nini ninavyomsapoti kazi zake. Pili, Baba Levo ni mtu mzima mwenye familia na watoto juu. Hivyo kihekima nina kiwango cha kumwambia kitu, anapoendelea ina maana hapo ni yeye kadhamiria. Jukumu langu ni kuonyesha sikubaliani nalo hadharani na nazidi kujiepusha naye. Na ndio maana umeona nimefanya hayo kwa hekima ya kusema sina msemaji. Lakini pili, yalipozidi nikakwambia ndugu yangu, unalazimisha nikupunguze, unless otherwise ulikuwa unataka nimwambie kwa userious gani, labda nimpige kofi au nimpeleke polisi. Tatu, nitakuwa ni mpumbavu kuamini. Tatu, nitakuwa ni mpumbavu kuamini ya kuwa kila analosema Mwijaku katumwa na Alikiba ama Harmonize kisa anafanya nao kazi ama wakati mwingine kusafiri nao. Nadhani pointi unayoificha ni kuwa vijana mkitokaga Wasafi hata mfanyie wema gani, mnapendaga kujifitinisha na vibifu ushuzi na kujitilisha huruma muonekane kama mnaonewa ili kupata vishabiki maandazi vinavyoichukia Wasafi. Kwenye maelezo yako unafosi kunijumuisha ukidai tunakuonea wivu. Yaani mie ni kuonee wivu kwa kitu gani haswa? Halafu itanisaidia nini haswa? Yaani niache kupambana na harakati zangu kuona natoboa vipi, nikae na kupangia njama wewe? Yaani kwa lipi labda? Na kisha itanisaidia nini labda? Nitake sifa kupitia Power? Power imehit kuliko nyimbo ya Sele nchini. Je, Sele uliandika peke yako? Uliona popote nimeenda kujisifu? Hodari, Nadekezwa, Maajabu, Tamu, Over, Watakubali, Tamba, Moyo, Sina Nyota, Baikoko, Shetani, Shida, Asalamu, Alikuwa Wapi, Yataniua, Yes, Sonona, Nimekuzoea, Sina Nyota. Takriban 90% ya nyimbo zako zote. Kama kuna nyimbo ambayo niliandika kwa kiwango kidogo, basi labda 20%. Ila takriban nyimbo zako zote nimeandika kuanzia 40% mpaka 50%. Zingine nimeandika hadi 90%, viitikio, verse, michezesho na kadhalika, na zilihit kila kona. Wapi shanisikia najisifu hilo? Sana sana naonekanaga kama wewe ndio unaniandikia mie nyimbo, wakati walisia mie ndio nimekuandikia wewe nyimbo zako tena kuliko wewe ulizoshiriki kwangu. Umetoka Wasafi licha ya sijakutoza hata shilingi 100. Nilikuwa nakudai milioni 323,250,000 ya kukopesha toka mfukoni kwangu, na vyote nilikuachia, nikakwambia mdogo wangu, huo ni mchango wangu kwako, kaanzie maisha. Then unasema na kuonea wivu. Kisa kitu gani hasa? EP ya Bongo Flava, nyimbo ambazo zimejaa ndani kwangu kibao, sitaki kuzitoa kwa kuwa hazitakuwa na msaada wa kimataifa, naishia kugawa nyimbo na kuandikia watu. Au wivu wa nini? Labda power ambayo kila anayeposti anaposti kipande changu. As matter of fact, ngoma ya Power si tulifanya ukiwa ushatoka lebo ya Wasafi. Kama ningekuwa na roho mbaya studio, si ningejikausha tu, but niliona nyimbo haiko sawa, nikaamua kusaidia upate ngoma kali ikafanye vizuri, na si tu melody na maneno juu. Je, chorus yako ya Power ulikuwa unaimba vile? No, nikakusaidia kutengeneza chorus itayo hit na kuingiza sauti juu. Umekamilisha EP, umekuja home, tunashauriana namna ya promotion, logo ya Khan Music, tarehe ya kurelease EP, media coverage na kila kitu, ili nawe EP yako ikafanye vizuri. Leo ukaseme na kuonea wivu. Yani nilikuwa na sababu ipi ya kuweka mawazo yangu kwenye EP ikiwa ushatoka Wasafi? Au na kuonea gere, yani kwa hit ipi labda unafikiri wewe iliyo hit kuliko Komasava, Wa, Inama, Babalao, Number 1, Jeje, African Beauty na zingine kadhalika. Achana na mabongo flavor ya kina Mbagala, ukimwona Zuena, Sikomi yenye maviewers mpaka milioni 70 huko YouTube. Makolabo from Yope, Love You Die, Tetema, Enjoy. Yaani nikuonee wivu kwa kipi labda ambacho mie nakitamani kwako? Mziki ni safari ndefu mdogo wangu, usikubali kupumbazwa na wajinga ukagombana na watu wenye upendo wa kweli kwako na kukupambania pindi wengi hawakukuthamini. Si walikuwa na kukataa na kusema huna uwezo, kipaji anacho Aslay na daftari kaondoka nalo. Leo umekuwa maana sasa eh? Jifunze kuijua dunia na watu wake, jifunze kujua wanafiki na watu real kwenye maisha. Hicho ndicho ambacho amekiandika Diamond Platnumz kutokana na hili sakata lake la Mbosso, hasa ushiriki wake kwenye ngoma ya Power ambayo Diamond alishiriki melody ya kwenye ile chorus ambayo inapendwa sana na watu wengi. Yani kama umesikiliza ngoma ya Power, kuna hicho kipande ambacho watu wengi wanajirekodi nacho, ndio Diamond ameshiriki kwenye uandishi na melody ya hiyo ngoma kwa madai ya Baba Levo. Sasa Diamond umeona jinsi ambavyo amemjibu Mbosso kuhusiana na hilo. Comment yako wewe ni ipi kuhusiana na hicho ambacho amekiandika Diamond Platnumz kwa Mbosso kusema kwamba anamuonea wivu baada ya kutoka WCB?